TAKUKURU imefikia hatua hiyo baada ya kubaini kuwa idadi kubwa ya miradi ambayo imekataliwa kuzinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge 2018 ina viashiria vya uchepushaji wa fedha, kwa kuwa thamani ya fedha iliyotumika kutekeleza miradi hiyo haifanani na ubora wake. Mbali na kuchunguza miradi hiyo, Nakembetwa amesema TAKUKURU pia itachunguza kwa ukaribu taarifa iliyowasilishwa na mratibu wa Mwenge mkoa, kwa kuwa imekuwa na mkanganyiko katika mchanganyo wa gharama za miradi.
Tumeangalia hii miradi ambayo imekataliwa, lakini tunasema hatuishii hapo. Kwanza tumeshachukua makabrasha ya miradi yote, taarifa zote, pamoja na ile taarifa kuu ambayo ilitolewa na wenzetu wa hawa waratibu wa Mwenge kwa mkoa. Kwa hiyo mengine yanaweza akachukua muda kidogo, lakini tumeanza na haya ambayo ni dhahiri shahiri yamekataliwa hadharani. Kwa hiyo sasa tutachunguza tupate matokeo at least ya muda ambao sio mrefu sana, lakini tutakwenda mbali zaidi kwa sababu sisi tuna uhakika kuna miradi mingine ambayo kwa namna moja ama nyingine hawakuidhihirisha kwa sababu waliogopa pengine ingefanyaje, ingekataliwa. Tuseme wakimbiza Mwenge mwaka huu wametufungua mambo mengi sana, na sisi lazima tukubali kwamba imekuwa chanzo cha taarifa nzuri za kufanyia kazi, na ndio maana tulikuwa Bennett sana.
Halmashauri ya mji wa Njombe ni miongoni mwa halmashauri zenye dosari kubwa katika miradi mingi iliyopitiwa na Mwenge wa Uhuru. Kituo hiki kimemtafuta mwenyekiti wa halmashauri hiyo Edwin Mwanzinga, ambaye anaitupia lawama kamati ya ulinzi na usalama wilaya kwa kuchagua miradi ambayo haijakamilika.
Watu wa kwanza kabisa ambao mimi naona hawakuwa na mtazamo mzuri ni kamati ya ulinzi na usalama, si ndio iliyokaa na kuangalia na miradi gani inaenda. Sisi kama wasimamizi wa halmashauri, especially mimi, hakuna mradi nilikuwa najua mwingi unapita, haupo, ndio sijui. Sasa kama wangenishirikisha, penginepo mapungufu mengine tusingefanya nini, tusingekutana nayo. Zindua mradi wenye shida ni ule wa TASAF. Ule kweli hata mimi nakubali una shida, lakini kama unavyojua ni miradi yote ya TASAF ina shida, kwa sababu miradi ile tunaifanya kwa mwongozo wa TASAF. TASAF anakuambia ukajenge madarasa mawili, lakini kweli fedha ile ni nyingi. Nimepita mimi na kamati ya fedha kwenda kule, kamati ya fedha ililalamika kwamba jamani, hivi leo tumefikia kutumia milioni 60 na kitu kujenga madarasa mawili.
Enoch Nziku na Bakari Chapile ni wakazi wa Njombe mjini. Wana mtazamo gani kuhusu hatua zinazochukuliwa na serikali?
Wananchi wanaopewa miradi hii kwanza sio waaminifu, pili wanataka kuirudisha nchi nyuma. Serikali inataka, ina lengo zuri, wananchi wafikie katika hali nzuri kimaisha au kiafya.
Serikali bana wapeleke wafikishe mahakamani, kwa sababu Mwenge sasa hivi umerudi hadhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Zamani huwezi kufungua miradi ya kitapeli, lakini sasa hizi mpaka wahakikishe. Ndio maana msimamizi wa Mwenge kwa taarifa tulizonazo tunaambiwa ni injinia hivi. Kwa anajua kama wamechakachua, anajua kwa sababu yeye ni mtaalamu wa ujenzi. Sala serikali vibaya sana. Ndio maana tunakosa madawa, hela ambayo ingetumika kununulia madawa, wao wanachukua hela za serikali. Na sio hapo tu, hata kijijini kwangu Madobole wamepiga hela kule za TASAF. Sio hapa tu Mwenge, kule Madobole kwenda kumejitokeza matatizo haya haya. Mwenge umegoma kuzindua baada ya kuona amekula hela.
Miradi ambayo imetajwa kuanza kuchunguzwa ni pamoja na ule wa Pombe Shop wenye thamani ya zaidi ya milioni 300 ambao unatajwa kuwa umegharimu kiasi kikubwa cha fedha, na mradi wa pikipiki za watendaji ambazo zinatajwa kuwa na plate namba ya biashara. Kutoka mkoani Njombe, mimi ni Amiri Kilagalila.